Tunapotimiza miaka 48, kwanza mimi nakumbuka miaka 45 iliyofanyika Mara nikiwa mwenyekiti, na wana CCM wote, viongozi wote wa CCM kuanzia kwenye taifa mpaka mikoa, wilaya, kata, vitongoji mpaka mabalozi kwenye mashina na hata kwenye matawi. Kwanza tumshukuru Mungu ndiye aliyetufikisha hapa. Tuweke Mungu wa kwanza. Ukiona kiongozi ambaye anasema yeye hajui amefika kwa nguvu zake, Mungu anaweza kumuamua kumtolea pumzi hata leo na sionekane tena. Kwanza tunapoongea sisi viongozi wa CCM, kwanza kinachotakiwa tujue, tumweke Mungu kwanza mbele. Wewe usiseme tu kwamba wewe ni kiongozi wa CCM au kiongozi wa chama fulani, hautaki kumweka Mungu mbele. Mungu ni wa kwanza katika maisha yetu, ndio tuendelee na mambo ya siasa. Kwa hiyo mimi niseme tu nashukuru Mungu kwa kunifikisha hapa. Ya pili, tunapoongelea miaka 48, mimi nakumbuka miaka 45 iliyofanyika katika mkoa wa Mara nikiwa mwenyekiti, ambayo ilifana sana. Na kwanza nashukuru rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, aliona kwamba Mara nao waandae, na aliona kwamba Mara yaandae na mimi nikiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nashukuru kwa hilo, kwa sababu mikoa ni mingi, lakini kuchukuliwa kuteuliwa mkoa mmoja kuandaa hiyo mikutano sio rahisi. Kuandaa hiyo miaka 45 niliandaa sio rahisi. Kata kwa sababu mikoa inataka iende kila mkoa, lakini waliona ifanyike mkoa Mara nikiwa mwenyekiti. Ya pili, nakumbuka miaka hii 48 Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuongoza. Kinachotakiwa tu sisi kama Chama cha Mapinduzi, viongozi na wanachama, tuheshimu wananchi ambao wanatupa ridhaa ya kuongoza miaka yote. Miaka hii 48 tuheshimu wananchi waliotupa ridhaa. Wananchi hawa ndio wamefanya Chama cha Mapinduzi tuko madarakani, na wananchi hawa ndio wamefanya sisi Chama cha Mapinduzi tunatembea kifua mbele. Kwa hiyo kila kiongozi ambaye yuko kwenye madaraka na kila kiongozi ambaye yuko kwenye eneo lake lazima aheshimu wale wananchi waliomfanya anaonekana ikiwa kiongozi. Ukiwa kiongozi hutaki kuheshimu wananchi, uongozi wako ni bure. Wananchi hao ni kuwaheshimu sana na kuwapa kipaumbele kuliko kitu chochote. Hicho ndio nilikuwa nataka niseme kwa viongozi waliopo na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Wananchi ni wa muhimu kuliko na chama. Ya tatu ambayo nataka niseme kwa miaka hii 48, tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kwamba sisi tunapotaka, kwa mfano kwa mwaka huu ni uchaguzi, kwa wana Chama cha Mapinduzi wanaoivaa uniform kama hii yangu hii, tusiende kuwaomba kura. Hao tunajua wana kura zetu na hao tunajua watatupigia kura. Isa, ingawa kuna mamluki wachache wanaoweza kuvaa nguo ya CCM, lakini siku ya kura tu iko CCM. Hao tuacha nao. Sisi tuende kwa wananchi kule, tuiname kwa wananchi, tupeleke nguvu zetu kuwaeleza wananchi CCM mpaka leo miaka 48 tumefanya nini na tumefanyia wananchi nini, na inaonekana na nini tumetendea wananchi. Hiyo ndio inatakiwa tuende kwa wananchi na wananchi wajue. Nyingine ambayo naweza kusema kwa mwaka hii 48, kama mimi namba 3, kwanza nashukuru, naomba tu watu wajue Chama cha Mapinduzi bado inawajali na wananchi wajue kwamba Chama cha Mapinduzi iko pamoja nao na Chama cha Mapinduzi inawatimizia haja wanayotaka. Sawa, sio kwamba utafanya vyote, tunafanya yale yaliyobaki, tutafanya tena na tutayamalizia. Lakini kuanzia Chama cha Mapinduzi umetoa wakati wa uhuru mpaka leo, hatukuwa hivyo, hatukuwa hivyo, hatukuwa hivyo. Hatukuwa na barabara za lami, hatukuwa na shule nyingi kama wakati huu, lakini hatukuwa na zahanati hivyo, hatukuwa na mahospitali kama hivyo. Hata wananchi wakati ule walikuwa wachache, sasa hivi wananchi ni wengi. Kwa hiyo tunaendelea kufanya. Kama ni barabara, Chama cha Mapinduzi imejitahidi, serikali ya Chama cha Mapinduzi imejitahidi sana, kwa sababu serikali iliyopo kwenye madaraka ni ya Chama cha Mapinduzi, na tumejitahidi. Ona barabara, tumejitahidi jamani, hata kama kuna barabara ya vumbi lakini inapitika. Nakumbuka barabara za Shirati zamani ilikuwa sio kawaida. Kwenda Shirati ukiondoka asubuhi unaingia jioni, lakini sasa hivi ni madakika tu.
Barabara ya kwenda Serengeti ilikuwa shida, lakini ukiona sasa hivi tuna lami. Ukitoka Mwanza unakwenda, hata mabasi yalikuwa hawezi kwenda Mwanza na kurudi zamani, yalikuwa yanazunguka kule Utegi, Buturi, lakini ilikuwa mwendo usio kawaida. Na hata barabara ya kutoka Mwanza kwenda Dodoma mimi nimeipita, bado lami hiyo bado nimeipita lami, ndio sasa inatengenezwa pale Singida inawekwa. Lakini sasa hivi unakwenda Dar es Salaam, watu wanakwenda Dar es Salaam wanafika wanarudi, masaa yote gari ziko njiani. Hiyo yote ni kwa sababu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini shule, watoto siku hizi wanafaulu, hata wenye maksi kawaida wanachukuliwa wanakwenda sekondari, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweka sekondari ziko nyingi sana. Na zamani hatukuwa na shule hizi ya sikizi hizi ambao ni watoto walemavu. Siku hizi unaona hata walemavu wamejengewa mashule yao, wanakwenda wanasoma, hata mlemavu anajua kusoma, wametengenezwa kuingia darasani, kuna sehemu yao wale ambao ni wale ambao wanatembea na baskeli. Hizo zamani hazikuwepo. Kwa hiyo na sisi Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi imejitahidi kufanya kazi, lakini hata wananchi, huduma zimesogezwa kwa karibu na wananchi, huduma zipo karibu na wananchi, lakini tabu hata wananchi kuwafanyia wengine waoni, wapinzani wetu waoni kwamba tumefanya hizo kazi. Wao kazi yao ni kubeza. Wasibeze sana, waone kwamba na sisi watupe hongera kwa pale ambako tumefanya, kwa sababu hatukuwa hivyo, tumesogea. Kwa hiyo miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi leo tunaidhimisha, leo ni siku ya mwisho ya tarehe 5 mwezi wa pili, tuseme tunajivunia kwa kazi tulizofanya. Lakini hata rais ambaye yuko madarakani Samia Suluhu Hassan anaendelea kufanya zile sehemu ambazo hajamaliza, atamaliza kwa miaka inayokuja, atamaliza na kusema kwamba hapa sasa nimefanya, naendelea atafanya. Naomba tu viongozi ambao wako madarakani muendelee kusemea kitu ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya, ili watu wanapokwenda kwenye uchaguzi 2025 ambayo tupo, wananchi wajue tumefanya nini na tutaendelea kufanya nini na tunaendelea kufanya nini. Kwa mfano kama Tarime hatukuwa na soko ya ghorofa, lakini unaona soko sasa hii imejengwa inakwenda kuisha, na wananchi watafanya na wakutegemea tunaweza kupata soko kama hilo. Haya, pale Rebu pale hatukutegemea kwamba tunaweza kuwa na soko kubwa Rebu pale, lakini unaona mwenyewe. Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Unaona bwana, tunajua kwamba ni kodi inalipwa, lakini kodi inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo sisi tuendelee kushikamana tu, wana Chama cha Mapinduzi na wananchi. Naomba tu wananchi tena watupe ridhaa kwa miaka 5 inayokuja, tuendelee pale ambako Rais Samia Suluhu Hassan aliachia, aendelee kuifanya, amalize, ili Chama cha Mapinduzi iendelee kutimiza mambo ya wananchi.